Ni umati wa waombolezaji wakazi wa kata ya Iyela jijini Mbeya walioshiriki kumsindikiza kijana Allen Achile Mapunda mwenye umri wa miaka 20 anadaiwa kuuawa kwa kipigo kinachoelezwa kuwa kimefanywa na askari wa jeshi la polisi wa mkoa wa Mbeya. Vijana na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamejitokeza kwa wingi wakiwa wamegubikwa na huzuni iliyojaa simanzi kwa kukatishwa ghafla maisha ya kijana mwenzao. Na hapa vilio vilitawala. Ushuhuda uliokinzana na taarifa za jeshi la polisi ulioshabihi vitendo na tabia njema za marehemu Allen Achile Mapunda enzi za uhai wake, uliotolewa na mchungaji Andrew Karata wa kanisa la EAGT Iyela, ulizidi kuacha maswali mengi kwa waombolezaji.
Ninamjua, ninamjua Allen, ninamjua Allen. Mchungaji mpaka anampa mtu huduma ya madhabahu ni mtu mzuri msafi, hawezi akakurupuka huko akampa mtu madhabahu. Huyu ni shemasi, huyu alikuwa ushers, maana yake mhudumu. Na kila nikimaliza kuhubiri anakuja anachukua begi ya mama, anachukua Biblia yangu, anafungua mlango, anakwenda kuweka ofisini kwangu. Halo, na vyake vingi nimekula. Akikaa kidogo kule analeta machungwa, anasema mchungaji, na wewe ukapate afya. Sijui nitayapata wapi machungwa hayo. Lakini Ayubu anasema mti unapokatika utachipua tena. Maana yake wapo ambao Bwana amewaandaa tena ili anifute machozi. Sema amina. Tunakuja, Yohana alionyeshwa.
Mchungaji Andrew Karata hakuacha kutoa neno la matumaini na faraja kwa wafiwa, na huku akiwaonya watenda dhambi.
Sasa Allen hayupo hapa, huyu hayupo hapa, hili ni mwili tu, yeye tayari yuko kwenye kifua cha Ibrahimu. Haleluya! Kwa hiyo tukilia, tulie na tumaini, tukilia tulie kusema kwamba je, na mimi nitamaliza vizuri? Je, na mimi nitakwenda kufutwa machozi na jasho ambalo wengine wanafutwa shauri ya kucheza vizuri, shauri ya maisha yao mazuri. Kahaba, wazinzi, walevi, wachawi, hakuna kufutwa jasho, sehemu yao ni jehanamu.
Na haya ndiyo maneno ya mwisho ya marehemu Allen Achile Mapunda kabla ya kifo chake, kama yalivyoelezwa na baba yake mzazi Achile Mapunda.
Nakumbuka nilichoongea naye mtoto mara ya mwisho kwenye simu, nilimlazimisha mamake ajitahidi ampe simu ongee naye, japo mamake alisema kwamba mtoto hawezi kuongea hapa. Mtoto aliniambia tu kwamba baba, mimi kichwa kinaniuma sana na nimepigwa. Nikamwambia ni nini kinachokusababisha kichwa kuuma? Akasema najisikia vibaya na nilipigwa sana na polisi. Nilivyomuuliza kwamba walikupigia kisa nini, hakuendelea kunijibu. Basi mamake akachukua simu akasema na huyu hawezi kuendelea kumuhoji sana, hebu mwache kwanza apumzike, tuone kitachoendelea hapa. Ndio bana.
Sijui labda kuna historia yoyote labda ya maradhi ya mwanao kabla ya tukio hili.
Hapana, hapana, hajai kunilalamikia chochote, hajai kunilalamikia naumwa kifua, naumwa nini. Kusema maradhi ni ya kawaida ya kila binadamu.
Okay, labda sasa kama familia kuna uamuzi gani mliochukua baada ya tukio hili?
Sasa hii issue imeshatokea, mtoto ameshafariki, mimi nitachukua hatua ipi?
Kuna uchunguzi wote ambao umefanywa labda na jeshi la polisi au pamoja na daktari juu ya tatizo lililotokea na postmortem ikoje?
Hapa bado nasubiri majibu. Mimi pale sikuweza kupata majibu kwa sababu nilikuwa katika hali ambayo sikuwa najisikia vizuri, lakini mtoto alidai amepigwa, na mtoto inaonyesha kabisa alipigwa. Yaani polisi wajue kabisa walimpiga mtoto, hata kama watakana watafanya nini, lakini mtoto alipigwa, na mtoto wangu mimi alikuwa sio mgomvi.
Shutuma dhidi ya jeshi la polisi zilielekezwa.
Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Mdogo wangu Allen leo amekuwa bubu, lazima tumsamehe.
Nawashukuru vijana kwa hisia mlioonyesha. Mmemsemea Allen kwa kuwa amekuwa bubu leo. Msinyamaze. Polisi wamekosea sana. Nilivyoiona kuna klipu inazunguka kwenye mtandao, RPC kwa hadhi yake hakutakiwa kusema hivyo. Ni vizuri aite media kama walivyosema kwamba wanaunda tume wachunguzi, lakini ile aliyosema kwamba hatukumpa PF3 kwa sababu hakuonekana akiwa ameumia. Polisi hakuna daktari anayeweza kuthibitisha kwamba Allen alikuwa ameumia au la, ni daktari.
Tukuombe RPC wa mkoa wa Mbeya, polisi shirikishi tunahitaji Mbeya mjini. Hii mambo ya kuja tu polisi kuja kuvamia vijana wetu, kwa kweli tunatukosesha amani. Tunataka polisi shirikishi, kwa sababu polisi wanapokuja huku wakishirikiana na wananchi, sana sana tunawapata wahalifu, lakini wanapokuja tu wenyewe kupiga vijana wetu, kwa kweli tunapunguza nguvu kazi. Nilikuwa naomba sana mchungaji, samahani sana, kama kifo, kama ulivyosema kifo, kama kifo kipo na mimi nitakufa tu. Hatuwezi kuongea, hatuwezi kukaa kimya, lazima tupase sauti.
Nini chanzo cha kifo cha marehemu? Mmoja wa ndugu ambaye alikuwa shuhuda wakati wa uchunguzi postmortem ya mwili wa marehemu katika chumba cha maiti anaeleza.
Kifo hichi kwa kweli kimetuumiza sana, tumeumia sana kwa hili lililotokea. Sisi hatuna kikubwa cha kufanya sana sana, tulichokifanya ni kwenda kuchukua mwili wa marehemu na tumeenda hospitali kwenda kufanya postmortem. Kwa mujibu wa maelekezo ya daktari pale, imethibitika kuwa alikuwa amepigwa nao polisi. Basi sisi tukawa hatuna cha kufanya zaidi ya kuchukua mwili wa marehemu na kuja kuuzika.
Marafiki na wafanyabiashara wenzie na marehemu wanalipi la kuongea juu ya tukio hilo la kifo cha mwenzao?
Tokea tukio limetokea, tumebaki sana kusikitika. Kama ofisi au kama soko hatujawahi pata ripoti hata kwamba Allen amechukua chungwa la mtu au amekunjana na mtu yoyote yule. Lakini zaidi ya yote tunasema kwa sababu tunamwamini Mungu, tunaomba Watanzania wote ambao tumeumizwa juu na hili jambo, Mungu ndio afumbue ni nani amesababisha. Kama ni mpango wa Mungu, alikuwa na kama jinsi wanavyodai kwamba alikuwa anaumwa, basi wote tuinamishe vichwa chini kwa imani, kila mmoja anavyoamini, tumuombe Mungu atoe jawabu. Mungu ndio zaidi ya yote, mwanadamu hatuwezi kufanya jambo lolote.
Na huu ndio wasifu wa marehemu Allen Achile Mapunda.
Marehemu alizaliwa mwaka 1998. Allen ni mtoto wa kwanza wa mama na baba yake. Marehemu Allen Achile Mapunda alisoma shule ya msingi Mapambano mwaka 2005. Alihitimu masomo yake ya msingi mwaka 2011. Malengo yake hayakuwa mazuri, basi marehemu akaamua kujishughulisha na biashara ndogo ndogo za matunda pale Sido sokoni. Marehemu Allen Achile Mapunda alimpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake katika mwaka 2014 katika kanisa la EAGT Kisima cha Bubujiko kwa mchungaji Andrew Francis Kalata. Tangu hapo marehemu alishiriki kuunda kwaya iliyojulikana kwa jina la Sauti ya Bubujiko akiwa kama mwalimu wa step. Pia marehemu alikuwa shemasi wa kanisa mpaka mauti inampata.
Na hii ndio safari ya mwisho ya kijana Allen Achile Mapunda anayedaiwa kuuawa kwa kipigo. Mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.